Bunge la Jamhuri ya Kenya linaendelea kushinikiza ombi lake la kumng'oa madarakani makamu wa rais wa nchi hiyo. Subscribe. Makamu huyu wa rais ameendelea kutuhumiwa kwa ajili ya taarifa mbalimbali zinazomwandama pale nchini Kenya, huku sababu kubwa ikiwa ni ufisadi, matumizi mabaya ya bajeti za fedha, kauli zake chafu. Na tarehe 21 mwezi wa 9 aliondolewa kwenye grupu la rais, ambapo palikuwa pana taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatoka. Yeye kama mtu muhimu aliondolewa. Hii pia imeendelea kuwa ni shika ni kushike na mvutano mkubwa na Rais Ruto mpaka kufikia stage ya kujibizana na kutupiana lawama kwamba wewe ndiye sababu, wewe ndiye sababu. Makamu huyu wa rais ameendelea kuwazungumzia wananchi kwamba watulie, maana mambo ya Ikulu hawayafahamu. Lakini mpaka bunge kuingilia sasa, limejaribu kutoa mswada huu ambao inatakiwa usainiwe na rais, atumbuliwe huyu. Je, nini ambacho kitatokea? Je, atatumbuliwa kweli? Toa komenti yako. Chanzo cha habari na DW Deutsche Welle. Hii ni King Soloko TV.